Neema ya kukimbia kwa spidi ndani ya AZUSA, mtapata nguvu ya kuinuka kwa mara nyingine ndani ya AZUSA. Kila mtu mbio zake zitabadilika, mbio ya mtu itabadilika. Haleluya! Nani amenielewa hapa? Nasema faida ya AZUSA ni neema itarudi, ni kibali itarudi, ni nyota itarudi. Antaba popote utakanyaga, nasema utakubalika, utakubalika. Na unajua kwa sababu gani? Neema. Focus on Jesus.
Amen.
Nampenda huyu mwanaume, alitaka, amepoteza kuvua samaki. Yes, tumekufuata. Faida ni nini? Tutapata nini? Ndio maana nasema hakikisha una focus kongamano hili ndani ya AZUSA hii, faida utakayepata. Ninasikia kama utainuka, ninasikia kama kuna kibali, ninasikia kama kuna vitu itabadilika, ninasikia kama kuna watu watakutafuta waliowahi kukusahau. Ninasikia kama kuna nyota ya mtu itarudi, biashara ya mtu inaweza changanya. Ninasikia kama kuna watu wanaweza wakainuka. Ninasikia kama kuna nyota ya mtu ilikufaga. Ninasikia kama kuna biashara ya mtu iliwahi kukufa na sasa ni lazima irudi. Ninasikia hiyo, nasikia hiyo, nasikia kama kuna watu historia maisha yao itabadilika. Nasikia kabisa AZUSA hii hautakuwa mtu wa kawaida. Repo, nasema hautakuwa mtu wa kawaida. Narudia, hautakuwa mtu wa kawaida. Hiyo biashara ilikufa, nasema kwa jina safi la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatumani nguvu itakayokuinua tena, uwezo itakayokuinua tena. Chochote kimekufa apalayanda, hujanielewa? Nasema chochote kimekufa lazima ifufuke. Kabla hatujafika AZUSA, kuna watu waliwahi kukudharau. Biblia inasema Yesu akawaambia, sikieni,